Mlango wa pili wa riba, kuna mlango wa biashara unaitwa Bay'u At-taqsiytw. Huu ni mlango unaomruhusu mfanyabiashara na mnunuzi kufanya biashara, lakini kwa makubaliano maalumu ya mauziano, kwamba huyu atalipa kidogo kidogo, huyu hana keshi, isipokuwa atalipa kwa awamu, atalipa mdogo mdogo. Huu ni mlango ambao katika dini ya Kiislamu umeruhusiwa. Ushahidi wa kuruhusiwa kwake, kuna hadithi takribani mbili zinaelezea ambazo ni sahihi kabisa, zinaelezea matukio kama haya kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye mwenyewe akiwa mbele yake akishuhudia. Tukio la kwanza ni mwanamke mtumwa. Palikuwa pana mwanamke mtumwa enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke huyu alikuwa akitaka kujikomboa kwa bwana wake ambaye alikuwa akimmiliki, lakini alikuwa hana fedha wakati huo. Akamwambia, bwana wangu, nitakulipa vipande 9 vya pesa, lakini naomba nipe muda, nitakulipa kila mwaka kipande kimoja. Kwa hiyo itachukua miaka 9 kumalizia deni lako lote. Mtume alikuwa pembeni akiona, lakini hakuongea chochote, kwa maana kwamba inaruhusika. Lakini pia hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kwenda kwa Myahudi na kwenda kukopa ngano pishi 30. Akaenda kukopa ngano pishi 30. Baada ya kukopa hii ngano, akaweka rehani, akaweka bondi vazi lake la vita. Bi Aisha anasimulia kwamba mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa hakwenda kulipa lile deni. Mpaka anaondoka Mtume hakwenda kulipa lile deni. Walilipa wao, lakini Mtume hakulipa lile deni. Lakini ilikuwa ni vipi katika Uislamu? Uislamu unaruhusu hii biashara, lakini katika muktadha gani? Kama tunavyoshuhudia, yule mtumwa aliomba kupewa muda atalipa lile deni, ila bwana wake hakuongeza, hakutumia tamaa, akakubali. Angetumia tamaa angesema, ha, miaka 9 ni mingi, basi utalipia vipande 18 kwa sababu ni miaka 9. Lakini hakuonyesha tamaa, akaona okay sawa. Mtume kakopeshwa hapa na ameishi muda mrefu sana bila kulipa lile deni, lakini deni alikuongezeka. Kwa hiyo kimuktaza wa imani yetu ya Kiislamu, kwa kuwa unamlinda kila mtu apate haki yake, kwa maana kwamba asidhulumiwe na asionewe, haitakiwi kuongeza thamani kwenye mkopo. Yaani kile kinachoitwa thamani inayoongezeka kwenye mkopo kutofautishana na ile thamani halisia, hichi kinamuingiza mtu katika riba. Mtume kakopeshwa ngano pishi 30 kwa kuambiwa aje alipe vipande kadhaa vya fedha. Nafikiri sio alikubaliana vipande vingapi, si vipande vingapi walivyokubaliana, lakini katika vile vipande havikuzidishwa wala kupunguzwa mpaka Mtume anakufa. Kina Bi Aisha ndio waliomalizana na huyu mde anayedai, aidha alisamehe au alichukua malipo, Allahu aalam, lakini walimalizana naye. Kwa hivyo hapakuongezwa, hakuna maripoti kwamba iliongezeka bei kwenye ule mkopo wa Mtume, haikuwepo hiyo, na hakukuwepo na biashara kama hiyo enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna biashara ya kuongeza thamani kwa sababu ya muda, kwa sababu walihofia kufanya hivyo wataigonga ile riba mama, riba nasia. Ndio maana walihofia hicho kitu. Sasa pakatokea jopo la wanawazuoni, na mimi siwalaumu, na mimi naamini wanazuoni walikuwa wako sahihi sana. Wakasema alziyada althaman, muda wa kusubiria una thamani. Kwa hivyo mtu anaruhusika kufanyaje? Kupata malipo kutokana na muda anaosubiria. Kauli yao ina utata kidogo, kwa sababu Uislamu umepiga vikali sana kutumia muda kama thamani. Lakini tusikilize maana yao ilikuwa ni nini. Imamu Shafi anasema kama muuzaji atakuwa na bei moja, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alionya sana kwamba kusifanyike biashara mbili ndani ya biashara moja, na yeyote atakayefanya hivyo basi aendee ile bei ndogo zaidi au aendee bei ya pili ambayo ni kubwa, awe amekula riba. Katika kufasiri hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imamu Nawawi rahimahullah akasema kama muuzaji amefika dukani kwake anakopesha, yaani yeye biashara yake ni ya kukopesha simu au kitu, akawa na bei moja tu kwamba mimi nina biashara ila nakopesha tu, mimi nakukopesha hii nguo kwa 15,000, utanilipa kwa wiki mbili, wewe ukaelewa, no problem. Mimi nakukopesha hii simu kwa 200,000, yaani sijataja bei nyingine yoyote ile, nimeanza tu from nowhere tu, na ukopesha hii nguo kwa 200,000 na tukaelewana, sio shida. Na ukopesha hii nguo kwa 300,000, tumeelewana, sawa. Na ukopesha hii gari kwa milioni 12, ila utanigia kwa muda wa miaka miwili, tumeelewana, sawa. Hiyo ndio ilikuwa lengo la ulama kwa nilivyowaelewa. Lakini biashara hii ruksa yao hii inatumiwa vibaya leo na wafanyabiashara wengi sana wa Kiislamu. Kuna ujanja unaofanyika leo, watu washagundua kwamba riba iko baina ya fedha kwa fedha. Kwa hivyo hawawezi kula riba kwa kutaka kukopesha hela kwa hela, wanajua ni haramu. Kwa hiyo wanachokifanya, wanatumia bai'ul aina, ujanja katika biashara, mission town tunawaita. Wanakwenda kutumia bidhaa kama daraja la kuielekea riba nasia. Leo anakwenda mtu anajua nikiwa na milioni 1 hapa nikasema namkopesha atanirudishia milioni 1,300,000, haiwezekani. Kwa hivyo acha niende nikanunue basi pikipiki. Kwa mfano leo mdogo, wewe unataka pikipiki, bei ya pikipiki sokoni ni milioni 3,600,000 tuseme. Unakwenda kwenye ofisi inayokopesha pikipiki, unaambia naombeni, ungeenda kuambia naombeni hela milioni 2,500,000 nikanunue pikipiki, ama milioni 3,600,000 nikanunue pikipiki, hawezi kukupa hiyo hela. Hiyo haramu, dini imekataza hiyo, haramu, haramu, haramu. Milioni 2,500,000 mnikopeshe, afu wakakwambia tu utaturudishia milioni 5, watakwambia hiyo haramu, dini imekataa hiyo haramu. Lakini ukienda pale unataka nikopeshe pikipiki, wao wanajua bei ya sokoni pikipiki ni milioni 3,600,000, sawa. Wanakwenda wanainunua ile pikipiki kwa milioni 3,600,000, ila wanakukopesha wewe kwa milioni 5, urejeshe milioni 5. Kwa sababu gani? Utalipia kidogo kidogo. Asa leo riba nyingi inafanyika kupitia hii bai'ul aina, ujanja katika dini. Watu wanatumia daraja, bidhaa kama daraja la kuielekea kuificha riba. Lakini Uislamu hauangalii. Miongoni mwa wanawazuoni wakubwa katika Uislamu, Ibn Taymiyyah anasema kinachoangaliwa kwenye dhambi yoyote ni nia, lengo, sio sura ya biashara. Sura ya biashara ni inatakiwa riba ipatikane baina ya vitu vyenye thamani sawa. Lakini katika kuangalia nia na lengo, kama lengo na nia linafanana na riba nasia, hii ni riba. Hata ukaificha vipi, hii ni riba. Haina namna, hauna maana ya kuificha. Hata ukafanya vipi, Uislamu unaangalia nia. Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila amali itaangaliwa kwa nia yake. Allah haangalii sura. Watu wote wanaswali, wote wanafunga, ibada wote wanafanya, ila nia zao zimetofautiana. Kuna anayefanya aonekane anafanya, kuna anayefanya kutafuta radhi za Allah. Uislamu unaangalia nia ya mtu. Sasa unafanya biashara katika picha ya halali, kwamba ushajua hapa fedha kwa fedha ni riba, ila bidhaa kwa fedha ni biashara, alafu unaficha, unatumia dhuluma ya riba, yaani unaingiza riba nasia kwa kuificha katika bai'u taqsit. Wewe unaonekana shekhe, yaani wewe ficha unavyojua wewe, ila unaonekana, Allah ashakuona wewe umefanya riba, mwizi. Wewe ni mwizi. Kwa Uislamu unaangalia nia. Sasa leo kupitia bai'u aina, watu wengi sana wanaficha riba. Yaani wanaficha riba kupitia hii.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha mno juu ya riba. Katahadharisha mno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema nini? Pindi mtakapofanya biashara ya aina, yani mtakapokuwa mnafanya hii biashara ya aina ya ujanja ujanja wa kuficha riba, kisha mkashikilia mikia ya ng'ombe na mkaridhika na kilimo na mkaacha jihadi, Allah atawahukumieni udhalili mdhalilike hadi mtakaporejea katika dini yenu. Hii ni ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii bay'ul aina inafanyika kwa wingi mijini. Mataifa mengi yanafanya, na ndio benki duniani nyingi zinafanya leo. Leo benki najua ukienda kukopa milioni 10 pale ukajenge nyumba, watashinda kukuambia urudishe milioni 15. Hizi benki za Kiislamu ambazo tunaita benki za Kiislamu. Wanajua ukienda kukopa pale benki milioni 10 kwa ajili ya kujenga nyumba, wakakwambia urudishe milioni 15 ni riba na zitaonekana sio benki za Kiislamu. Kwa hiyo wanatumia ujanja gani? Tuambie, unataka nyumba aina gani? Watakwenda kujenga nyumba kwa thamani ya hiyo milioni 10, ila utaambiwa lipa kidogo kidogo kwa miaka 10 au 8, ambako jumla ya thamani itakuwa milioni 18, milioni 20. Yaani kama lengo Uislamu unataka tusaidiane, kama lengo ni kumsaidia mtu amekuja anataka milioni 10, mkopeshe milioni 10, arudishe milioni 10. Sasa leo watu wanatumia bidhaa kama daraja la kuficha riba, na ndio benki zinafanya hivyo nyingi. Au mimi nadanganya? Tuambizane hapa. Unakwenda kukopa gari, unakwenda benki, nikopeshe milioni 10 nikanunue gari, nitawalipa kwa miaka 2. Benki ya Kiislamu inakwambia sisi Waislamu hatuli riba, tuambie unataka gari gani? Wanakwenda wao wananunua ile gari kwa bei ya chini, labda milioni 8, wanaukopesha wewe kwa milioni 10 na kadhaa. Kumbuka lengo lako la awali ilikuwa ni upate pesa ukanunue gari, lakini wao wanakwambia unataka gari gani? Wao wanataka wakatumie bidhaa kama mwamvuli wa kupiga hela kuficha riba. Kwa hivyo riba inafanywa sana, lakini wallahi nyie mnaofanya fanyeni. Kwa mfano riba katika mikopo ya simu leo, kukopa mkopo wa simu kisha kwa ahadi ya kulipa kidogo kidogo, kwamba kwa mfano leo hii kwenye biashara za simu, leo hii kwenye hii biashara ya kukopa hii Bay'u At-taqsiytw ambayo maulama wameruhusu, haifanyiki hivyo tena. Kinachofanyika leo ni uhuni. Wamevunja sharti. Leo kinachofanyika ni nini? Wanaingiza biashara mbili ndani ya biashara moja. Wanaingiza vipi? Leo wafanyabiashara wengi wanaokopesha wana bei mbili. Kuwa na bei mbili katika biashara moja ndio kunaingia kauli ya Mtume kwamba biashara mbili ndani ya biashara moja. Yule atakayekuwa anafanya hivyo, Mtume ameelekeza achukue thamani ndogo, kwa maana kwamba leo fanya biashara, ukienda dukani unaambiwa unataka simu, hii simu bwana, kwa keshi utalipa 250,000, lakini kwa mkopo utalipa 800,000, ila utatulipa kidogo kidogo. Mimi nimeshuhudia dhuluma hii ikifanyika vingi sana. Simu ya 250,000 shekhe, mtu anakopeshwa kwa 510,000. Kwa hivyo keshi toa 250,000, ila mkopo utalipia kwa 500,000, ila utatoa ndani ya mwaka mzima. Huyu kaingia kwenye riba nasia tayari, kwa sababu katumia muda kama mtaji wake. Uislamu unakataza kutumia muda kama mtaji. Umeonya kutumia muda kama mtaji. Na sio mimi peke yangu niliyeonya hili. Sheikh Nasiruddin Albani, Allah amrahamu, naye kaonya hili jambo. Watu hawapaswi kutumia muda kama mtaji. Hakuna maelekezo katika dini, hata kama ulama wametoa fatwa, lakini hakuna historia inayoelezea kwamba kuna kipindi watu walitumia muda kama mtaji, isipokuwa kipindi cha ujahilia ambapo dini ilikuwa haijafika, watu walikuwa wanaishi ukafiri, na hata leo of course tumerejea katika ujahilia, ndio maana hata haya yanafanyika pia. Muda haupaswi kutumiwa kama thamaa, kama mtaji wa mtu. Ndio maana mtu anatakiwa afanye biashara. Chukua biashara kisha tumia muda kwenye kuiuza. Hiyo halali. Lakini ukitumia muda kama ndo mtaji wako, unaingia katika dhambi moja kwa moja.
Kwa hivyo tumche Allah ndugu zangu, tumche Allah. Hasa hawa leo wanaokuja na kuuza bidhaa katika namna mbili, yani unauza pikipiki unaikopesha, unaiuza keshi kwa milioni 3,600,000, ila mkopo ni milioni 4,800,000. Wewe umeingiza biashara mbili ndani ya biashara moja. Na Mtume anasema chukua ile hela ndogo ambayo ndio keshi ile. Ukiuza kwa ile hela huna dhima. Ila ukiuza kwa hii bei ya juu hii ya mkopo unaingia kwenye riba. Hiyo ndio kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, leo bai'ul taqsiti ipo inafaa, lakini kwa sharti unapomkopesha mtu hakuna ruksa ya wewe kuzidisha bei, kwa sababu yule mtu katumia, unamsubiria kwa muda fulani ndio alipe. Na ushahidi wa hili upo kwenye hadithi ya Mtume kwamba alishawahi kumkopa Myahudi ngano na akaacha rehani deraya yake ya kivita na hata akafa hajalipa. Lakini Myahudi yule hakuna maelezo kwamba alishawahi kuongeza bei kwenye deni, ila alikuwa akidai deni lake kama kawaida. Vile vile yule mwanamke mtumwa kuomba aachiliwe huru kisha atalipa vipande 9 kwa miaka 9. Mtu bwana wake hakumzidishia bei wala gharama kwa sababu tu anasubiri miaka 9. Alimwacha analipa mdogo mdogo. Huo ndio mfumo wa Kiislamu. Lakini kitendo cha kuwa na biashara mbili ndani ya biashara moja kinaingia kwenye makatazo ya Mtume moja kwa moja kwamba mtu hatakiwi afanye biashara mbili ndani ya biashara moja. Yaani unakuwa na bidhaa keshi una bei yake, mkopo una bei yake. Wewe unafanya biashara mbili ndani ya biashara moja. Kwa hiyo unaingia katika riba. Njia pekee ya kusalimika ni uuze kwa ile bei ya keshi. Wachana na mikopo, ile bei za mikopo. Kama unataka kukopesha watu wasaidie, ile bei ya keshi ndio itumie kuwakopesha watu. Lakini ukitumia bei tofauti na hiyo, Mtume anasema imma ale riba. Kwa hiyo unakula riba. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi, sina la ziada. Kipindi kijacho kitahusu kuwaelezea maajenti, mawakala na uhalali wao katika kazi zao. Kwa hivyo tuwe pamoja, mawakala, maajenti, mawinga. Tutakuwa pamoja kwenye darasa ijayo. Allah tabaraka wa taala tuhifadhi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.